Mimi naitwa Mr. John.
Yes, John.
Yes, napiga simu kutoka Regulation Authority.
Yes.
Nauliza kwa haraka tu just to confirm from my end.
Uh-huh.
Ninazungumza na nani, madam?
Unazungumza na Jude.
Judy.
Eh, Jude.
Perfect. Judy, unafanya kazi gani?
Nafanyaga kazi ya daycare.
Daycare, perfect.
Niko na kadaycare kangu nimefungua mahali kako na watoto.
Yes.
Kwani uko na mtoto unataka kuleta ama?
No, I'm just confirming about the services.
Ehe.
Hii daycare, is it like the main hustle ama uko na side hustle, Judy?
Daycare tu ndo kazi mimi nafanya.
Is the full attention hapo ndio unafanya kazi?
Unajua sasa maisha ni ngumu, alafu uchumi ya Ruto ile alituambia ya bottom up ifanye.
Kweli kweli, that is perfect.
Eh,
Now, nilikuwa nimeleta mtoto that was around kidu last month.
yes. Mtoto anaitwa nani?
Akalikuwa kanaitwa Jaden, aka kado, nikado, nilika akajaingia leo, so hayuko kwa records.
Jaden.
Yes.
Ehe.
Yeah, Jaden Mwamburi. Sasa I just want to confirm, eh?
Eh. Mhm.
Kwani mnafanyaje? Because every time mtoto wangu anakuja nikimwangalia mdomo, ile kitu amekula sio kitu nilimpea.
Eh. Wewe wacha wewe.
No, Mama Judy, you see, kama the last time nilikuwa namtoa kwa daycare, nilikuwa nimekawekea mukimo, alafu hapo kando nikaweka pancake.
Eh. Ehe. Oh, ehe.
Wakati nina pick mtoto in the evening, naangalia mdomo, mtoto ako na supu ya githeri na kwa nguo yake hapa kwa feeder ninaona kabisa ni kama ni uji na sikumpea uji.
Eh. Ehe. Sasa
No, I just want to confirm, Madam Judy.
naelewa, lakini unajua wakati mwingine nyinyi wazazi mnakuwa tu na kisirani kisirani kisirani.
Yes. What do you mean, madam?
Namaanisha hivi, umetuma mtoto umemleta na chakula, lakini dishi ulimwekea hukuosha jana, chakula yake imeharibika jamani.
Yeah. No, Judy, do you mean to kuniambia kwamba my wife aliamka asubuhi to cook for my son akamwekea chakula mbaya? Is that what you are insinuating?
Ni wewe umesema hivyo, ni wewe.
No. What do you mean chakula ya mtoto imeharibika? Kwani mtoto anatoka kwa nyumba ama anatoka kwa dump site?
Sasa usiniharibie daycare yangu na usiniharibie jina.
No, madam, ni wewe umeanza kunipandisha pressure.
Sikupandishi pressure tuna
What do you mean mtoto wangu chakula yake imeharibika?
sasa juzi iko mzazi ameleta mtoto na chai amemwekea kwa chupa ya pombe ya kaunti. Bado hiyo bado unataka kusema ni makosa yangu?
No, hiyo ni makosa ya huyo mzazi. Mimi lunchbox ya mtoto wangu mpaka imeandikwa jina Jaden Mwamburi Junior. What do you mean kuniambia my wife ametengenezea my son chakula mbaya? Are you trying to say my wife is dirty?
Wewe ndio unataka kuniharibia jina ya kazi yangu na sitakubali.
Why would you say chakula ya mtoto wangu ni mbaya? What are you saying about my wife? Do you know my wife is my priority, Judy?
I didn't care anything about your wife. Sasa ni wewe bibi yako.
When you saying chakula ya mtoto wangu ni mbaya na chakula imetengenezwa na my lovely wife and my lovely wife is my priority, do you mean to say my priorities are dirty?
I am a wife to someone too. Mbona unataka kuniharibia jina wewe?
Na wewe, I'm somebody's husband, kwani unanitaka?
Sikutaki na sitaki anything sijui.
And why would you say chakula ya bibi yangu ni chafu? Come on.
Nimekupea example nikakwambia this is a daycare, tuelewane.
Yes. Okay.
Na mtoto hafai kukaa njaa kama chakula yake imeharibika.
Oh, uh-huh.
Sasa in case chakula ya mtoto wako iharibike,
That is in case, in case. It's an assumption, in case.
In case
Did you say in this case chakula ya mtoto wangu ilikuwa imeharibika? How come?
In this case maybe unajua maybe nilikuwa nimetoka kidogo au huyo mwingine naye akamserve. Sasa mimi how will I know?
Okay, that is problem number one. Number two, how come mama, wakati tuliangalia kwa company regulations, Jude ulisema your daycare mnaongea kizungu peke yake, right?
Yes.
How come my son Jaden Mwamburi amekuja nyumbani jioni na accent ya Kimeru? Are you serious, Jude? Kwani mtoto wangu wako daycare Nairobi ama wako daycare Maua?
Sasa wacha nikuulize, watoto wakienda PE wakiimba nyimbo, si unaimba nyimbo zote?
Is your daycare in Chuka?
Kwani kuna shida mtoto akijua nyimbo ya
But you are sure that the parents kwamba your daycare is fully English. That is why nikaichagua, because my son must talk in English. Ninakuja mtoto wangu ananiita ndati, ndati.
Mbaba? Judy?
Sasa nauliza hivi,
What?
nikiwapeleka watoto PE kucheza,
Yeah. There must be somewhere somebody mwenye anawa guide in what they singing, what they are saying, what they are playing, what they are talking. What do you mean mtoto wangu anakuja, mtoto wangu anaongea accent ya can you imagine a 3-year-old anaanza kuniambia ati ndati, ndati, ndati from daddy, papa to mbaba.
sasa unataka kumaanisha mimi kizungu yangu haileti?
Judy, are you serious? No, it is questionable by the way. It is now questionable. Yes, wewe unatoka wapi Judy?
Mimi ni Mumeru sasa.
You see, you see? Mtoto wangu nao ameacha kuwa Gen Z, sasa ni Njuri Ncheke.
Sasa kwetu ni Nkobo, lakini haufai kuniharibia daycare yangu.
Mimi siharibu, I'm trying to raise a concern.
Naongea kizungu Kimeru.
Sasa utafanya aje? Will you refund me some money? Kwa sababu now this is a loss.
Hapana, ukisoma hizo regulations hapo chini inakuanga imeandikwa na capital letters NB, no refunding money. There is no refundable money. Uliona hiyo wewe?
But now it's getting worse than vile mtoto alikuja. First of all, mtoto anakula nutrition ambaye is not verified by the parent. Number two, mtoto anakuja anaongea Kimeru. Kimeru.
Wewe
Judy, my son, nataka kupeleka international school, anaongea Kimeru. Put yourself in my shoe.
sikiza, utafanya hata nikuongeleshe Kimeru na nitukwenda. Sikiza.
Neke.
Wewe umetumwa tu shetani, shetani.
Hey.
Najua, wacha nikwambie. Leo nimeona huko kwa mtandaoni nikaona shetani ameshindwa kulipa Freemason.
Hey, madam, surely umeanza sasa, unanipeleka wapi hapo?
Umetumwa shetani.
So do you mean to say mimi ni shetani?
Sijasema hivyo,
What are you trying to say?
nimesema inakaa umetumwa na shetani kuniharibia. Unajua nimeona shetani ameshindwa kulipa 19 kwa Freemason.
Madam, I don't even care about a daycare business. Nimeleta mtoto wangu. I'm raising concerns. Unaniita shetani. Judy! Judy!
Sikuiti shetani, nina ya kazi yangu.
Judy! Judy, nimekuita mara ngapi Judy?
Hiyo ni kazi nalea familia yangu na niko na ruhusa kutoka kwa serikali kuifanya.
Judy, you know me. Mara kitu ya kwanza umesema my wife is dirty. Kitu ya pili umesema chakula yetu is bad. Kitu ya tatu umesema you don't care about. Hebu ongea na bibi yangu. Do you know who my wife is?
Kwanza mtoto wako Jaden ni criminal, criminal mbaya, hata ni kwa
Tumefikia hapo, ni si ndio?
Jaden ni mubaya sana.
Jaden, wacha Judy, let me tell you, nitakuoa wewe. I will marry you a good one.
Shida shetani, pepo mbaya.
Can you talk to my wife?
Siwezi oa ibilisi, siwezi oa mtu na hasira, siwezi oa mtu. Wewe hata wewe unakaa wewe ni Mkalenjin, wa Kalenjin ndio wana tabia kama hizi. Ona vile president kufanya shindo.
La. Judy, so slowly, pole pole. Judy, hi Judy.
Hai.
Hey, we ni mkali mpaka umesema ni watu wagani wanakuanga hivyo?
Bwanako mbona ananiharibia jina, ananiharibia daycare yangu, ajui hiyo ni pesa nimetumia kutengeneza.
We ni mkali jamani.
Can you talk to my wife with some decorum, Judy?
Shindwa wewe, nyamaza kipira, hata unaingililia mambo ya wanawake wakiongea kwa nini?
Sawa, sawa.
Judy.
Sawa.
Halo?
Hi Judy, mambo.
Poa Mama Jaden, sasa
Sasa ehe.
huyo bwanako ako na kashida mahali.
Okay. Shida yake haswa ni nini? Na anasema kwamba mtoto amekunywa uji na tu kumwekea uji. Alafu sasa wewe umesema nimemwekea chakula yenye imeoza. Eh?
Nilimaanisha, nilimpea tu example Mama Jaden, amwambia in case ya mtoto iharibike, mtoto hawezi shinda njaa.
Mm. Ehe. Mm. Okay.
That is what I said. Now bwana yako ndandie ya mtoto yako anataka kufanya ikae ni kama mimi sijielewi.
Oh. Mhm. Sasa ndio ukamwita shetani, jameni, bwanangu mwenye nampenda hivi.
Naniita hivi na ninaenda kanisa.
Eh? Na anaendanga kanisa. Mm.
No, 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 Judy, you have hurt my feelings. Unajua mimi ni mzee wa kanisa.
Nimemuuliza kama ametumwa na shetani dunia, hata simujui, sijawahi muona.
Ehe.
Lakini najua kuna mtoto kwa daycare yangu anaitwa Jaden.
Ah, sasa Judy,
Sangwa na girl.
oh, okay. Sasa mimi naitwa Masitaira, eh?
Kutoka wapi?
Mimi naitwa Masitaira na hii ni Radio Milele na tumekushika leo.
Karibu kunipandisha stress.
Radio Milele. Patikana ndani ya Milele Mid Morning.